Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imezindua mtaala wa kitaifa wa masomo kwa vyuo na madrasa za Quran ili kusaidia kukuza na kuinua elimu ya dini. Akizungumza katika ufunguzi wa mtaala huo huko Masjid Zanzibar, Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema ipo haja kwa Zanzibar kuwa na mtaala ili kuleta uwiano katika masomo.
Tumekutana katika kikao hichi katika jambo linalohusiana na mtaala wa kitaifa wa madrasa na vyuo vya Qurani hapa Zanzibar. Hali halisi inaonyesha kuwa kuna idadi kubwa ya madrasa na vyuo vya Qurani Zanzibar, na kwamba madrasa na vyuo hivyo vimeenea katika sehemu zote, ambayo takwimu imetolewa hapa na mkurugenzi. Idadi hiyo inaongezeka siku hadi siku sambamba na ongezeko la walimu wake. Hata hivyo, kila madrasa au chuo kina mfumo na utaratibu wake wa kufundisha wanafunzi wake. Hivyo, ipo haja kubwa ya kuwa na mtaala mmoja wa kitaifa utakaotumiwa na madrasa na vyuo vya Qurani hapa Zanzibar ili kuleta uwiano wa ufundishaji wa wanafunzi wote. Zipo faida kadhaa za kuwa na mfumo mmoja wa mtaala, zikiwemo: mtaala wa pamoja huu wa kitaifa utasaidia uwepesi kwa mtoto au mwanafunzi wakati wa kuhama kutoka madrasa moja kuendelea kimasomo katika madrasa nyingine bila ya usumbufu wowote, ambao ufafanuzi mrefu umetolewa na Dr. Abdul Hadhar katika hili. Lakini pili, utapelekea kupata vijana wenye viwango vya elimu vinavyofanana. Tatu, utawawezesha wahitimu kupata vyeti vinavyotambulikana rasmi ili kuendelea na masomo katika ngazi ya mahadi. Nne, kuwezesha kutatua changamoto ya kuwepo walimu wa madrasa na vyuo vya Qurani wasio na sifa stahiki.
Kwa upande wake, mjumbe wa Baraza la Maulama mkoa wa Kusini Unguja, Dr. Abdallah Hazar, amesema uwepo wa mtaala huo utawasaidia wanafunzi kujua wanapoanzia na kumalizia kusoma elimu ya dini ya Kiislamu.
Unajua sisi ni walimu, professional wetu sisi ni walimu na tumesoma sana method, na mwalimu ambaye hana method unajua hasa kuwa anamuua mtoto. Kama sisi tuliosoma method tunajua hasa mwalimu ambaye hana method anakaa na mtoto anamuua kimawazo, kifikra, kiakili, na bila kujitambua yule mwalimu kuwa ni muuaji, lakini atokezea hiyo. Lakini atakuja kujifahamu wakati gani? Atapopata mafunzo ya ualimu. Tubadilike. Watoto hawa kwa leo hii wanakwenda kidigital. Kwa hivyo kukuta skuli kuna kwenda na method nzuri, lakini akaenda madrasa anavurugwa. Ukweli ndio maana watoto wengi tulifanya utafiti mara moja nyuma huko, wanakimbia madrasa kwa sababu wanakuta hakuna mpangilio. Lakini skuli anajua akimaliza form 3, form 4, form 6, huku kwa nini hakuna utaratibu? Wenyewe wako wapi? Fajazakumullahu khair. Ofisi ya Mufti Mkuu kwa hili kulisimamia vizuri.
Mtazamaji, ni jambo jema kuona ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inapambana kuhakikisha elimu ya dini inakuwa bora na nguvu zaidi ili jamii iweze kunufaika na kile kinachotolewa kupitia madrasa na vyuo vya elimu. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.